Habari nyingine ambayo tulinayo hapa ni gazeti la Majira, unasema hapa no reforms no election inavyozidi kukimbiza wanachama Chadema. Hilo ni gazeti la Majira wakiwa wameweka habari hiyo, lakini habari hii ipo kwenye gazeti jingine la Raia Mzalendo ambalo linasema Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, Chadema sikio la kufa, hamahama ya somba vigogo. Habari wameweka ukurasa wa pili. Hamahama ya Chadema tena vile vile, Chadema kimenuka. Hilo ni uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Nasema Chadema kimenuka, vigogo wanachama 50 watimka. Na habari inatoka Morogoro ambako mbunge wa zamani wa Mlimba kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Susan Kiwanga ameongoza viongozi na wanachama 50 wa chama hicho kukimbia. Haya 50 hao, wengine wamejitokeza wanakimbia Chadema. Kwenda wapi? Kaeni Chadema kidogo. Sawa, twende kwenye Chadema ndio. Hamahama ya Chadema. Chadema watu wazidi kuhama. Mwananchi leo linasema Chadema msajili bado kwa fukuta, wagomea uamuzi wa kuwatengua kina Mnyika, Lema, kamati kuu.
Yeah.
Heche asema akitaka akifute, Kileo, Moza, Asenga wajitoa Chadema.
Ya, nafikiri alishawahi kuzungumza hapa, uhai wa chama ni jukwaa la kusemea na vikao vya kimaamuzi vya chama ambavyo vipo kikatiba. Sasa endapo chama kikosa uhuru wa kupata jukwaa na vile vikao vya kikatiba, manake hapo hicho chama kinakuwa ni mfu. Hauna jukwaa la kwenda kuzungumzia wala eneo la kwenda kukaa kuzungumzia masuala ya chama. Sasa vyama vyote hivi ambavyo unavisikia, uhai wake ni jukwaa na mikutano halali ya vyama.
Ngoja twende hivi.
Yes.
Kila chama cha siasa unachokiona ni jukwaa la siasa.
Yes. Sasa ukilikosa hilo jukwaa,
Kabisa.
Sasa ukilikosa jukwaa vipi yani una maana gani?
msajili si ametengua viongozi. Maana kama unatengua viongozi, maana hakuna chama, hakuna jukwaa hilo. Hicho chama kinapata wapi hilo jukwaa la kwenda kuzungumza na kufanya shughuli zake?
Kwani mwenyekiti huyu msajili ametengua viongozi kwa sababu gani? Kusema hawa Mnyika, Heche na wale
Kwamba
Sio halali.
wengine.
Kama ambavyo walikwenda G5 ambavyo walikwenda kusema kwamba mkutano ulikuwa ni batili.
Sio halali kwa kigezo gani? Kwa kigezo gani?
Uliokwenda kwa kuwateua
Barua ya kulalamika kuhusiana na kamati kuu na uteuzi na kusema akili haikutimia ni barua ambayo iliandikwa na mmoja wa wanachama wa Chadema anaitwa Mchome.
kabisa.
Mchome aliandika barua kwa msajili wa chama, kwa msajili wa vyama,
na msajili. Na msajili
Wa vyama.
akilalamika kwamba wale watu wameteuliwa kinyume na akidi.
akafanyaje? Ndio maana
Mnyika amejitokeza akasema akidi ilitimia. Yeye anayo majina ya wajumbe wa mkutano ule ambao walipiga kura akidi ikiwa imekaa sawa.
hayo yote tuliyasikia.
Sasa twende. Ana msajili nataka uniambie hiyo, twende hapo kwenye jukwaa, nataka nijifunze zaidi kutoka kwako, ndio maana kusikiliza. Jukwaa kumaanisha
Chama ni jukwaa.
chama chochote cha siasa ni jukwaa.
Ni jukwaa ambalo watu wanapata nafasi ya kwenda kuzungumza masuala mbalimbali yakiwemo ya chama, ya nchi, kwenda kujadili masuala mbalimbali na kutangaza sera zao.
Ndio.
Sasa hicho chama ambacho kama msajili anasema ametengua huo uteuzi wao viongozi, hichi chama kinakuwaje chama? Swala msingi linabaki linakuwa hapo. Maana yake hakuna uongozi.
Uongozi hakuna. Ni hawa.
Watafanyaje hizo shughuli?
Ndaki wewe kusikilize Ndaki, msikilize Ndaki, wanasema wenyewe kwa Kiingereza kwamba if you keep on talking, yani utazungumza kile ambacho tayari unakijua.
Unajua
But ukiamua kunyamaza na kusikiliza hivi, unaweza ukajifunza jambo jipya. Hebu Ndaki William twende.
Unajua kilichotokea ni kwamba mimi sipingani na Biki kwamba watu wanatafuta jukwaa. Na hata jana na hata jana nilizungumza kwamba kila mmoja ndani ya Chadema sasa hivi anaangalia maslahi yake binafsi.
Sasa wewe kama una chama unaenda kuzungumza wapi?
Na ukiangalia hata wanaozidi kujitoa, na nilikuwa naiangalia listi ya waliojitoa tena hiyo jana, ni pamoja na mwenyekiti wa chama wa Kinondoni pale, si ndio bwana? Au sio? Na wengine wanne, si ndio? Ukiangalia hawa ni watu wa ngazi za juu sana pale Chadema na watu ambao wanaifahamu Chadema nje ndani. Kwa nini wanajitoa? Kwa nini inakuwa Chadema ina sura nyingi nje? Na wakati wanajitoa hawa, kumbuka uongozi mwingine, kumbuka baadhi ya viongozi wa Chadema wako kanda maalum kule, wanaendelea na ziara, si ndio bwana? Wanaendeleza no reform no election. Kinachoonekana hapa ni zile mbio za kugombea ubunge, au hata hao ukiwasikiliza hoja zao za msingi, bado wanasema sisi tumezimwa ndoto zetu za kuwa wabunge wa maeneo husika. Kwa hiyo wao wanachotafuta ni jukwaa la tiketi la kuingia Bungeni ikiwa Chadema imekosa sifa ya kushiriki uchaguzi mwaka huu, lakini pia ndani ya miaka 5 hata chaguzi ndogo, nani ndiye yeye anataka awe mbunge. Kwa hiyo sasa anachofanya ni kutafuta chama ambacho kina dhamana, ambacho kitamdhamini yeye kugombea ubunge eneo ambalo anataka kwenda. Kwa hiyo ni kama watu wanatamani madaraka, ingawa na mnukuu moja kati ya viongozi waliojiondoa Chadema alisema hatukuingia Chadema kutafuta fedha wala uongozi, si ndio? Sasa kama hukuingia Chadema kutafuta uongozi, unatoka Chadema leo kwa hoja ile ile kwamba mimi nataka nikawe kiongozi kuwasemea wananchi. Kwa hiyo unaona kuna mipasuko ndani ya chama.
Ndaki, naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama hauko katika siasa huwezi kuvijua hii.
Kwa hiyo ngoja, wanaondoka Chadema ni wale ambao hawakubaliani na no reform no election.
No election. Yes. Si unanielewa?
Wakisema ya kwamba hata kama mabadiliko hakuna, sisi tunatafuta chama kingine tukagombee.
Kuna sisi tuendeni tukagombee, tunataka ubunge.
Kwa sababu Chadema wao kwa maoni yao wanavyosema ni kwamba Chadema haitoshiriki uchaguzi kwa sababu haijasaini kanuni za uchaguzi.
Kanuni za maadili
Kwa hiyo kanuni wao wanavyosema ni kwamba Chadema kushiriki uchaguzi ni mpaka
30.
Unajua hii sinema inafurahisha sana.
2030. Tufurahie sasa sinema. Weka maneno hapo.
Hii sinema inafurahisha sana.
Weka maneno.
Mimi nikwambie kama haujaishi kwenye siasa, haujapita kwenye siasa, kuna vitu vingi sana unaweza usivijue na ukaviangalia kwa juu.
Okay.
Lakini mimi nikuhakikishie, mwanasiasa yoyote unamjua yeye anahitaji madaraka, anahitaji nafasi ya uongozi.
And that's why hapa nikakwambiaje BK, si ndio?
Sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana unaona kila kukicha kutokana na hivi ambavyo vinaendelea ndani ya Chadema, ndio maana viongozi wengi wanatoka,
Kwa hoja ya msingi wakisema
Kwamba
wanahitaji nafasi za kwenda kufanya siasa.
wanaenda kutafuta jukwaa la kugombea ubunge.
ndio maana si tunaelewana vizuri
Wanachotaka ni kwamba wanaondoka Chadema kwa sababu moja tu.
kwa tu wanaenda
Sio Chadema mbaya, Chadema haishiriki, wao wanataka kushiriki. Sasa tusaidiane hapa. Unapokuwa mwanasiasa unatakiwa uwe ni wa wewe, uwe ni kwa mfano, unapokuwa mwanasiasa wewe unatakiwa uwe kwa niaba yetu au kwa niaba ya tumbo lako.
Sasa mimi nikiwa kwa niaba yenu nakuaje kwa niaba yenu? Yaani mimi ninataka nigombee kwa ajili ya kuwakilisha nyie. Sasa hichi chama ambacho natakiwa nigombee kwa kuwasilisha nyie, kwa kuwakilisha nyie, hakishiriki kwenye uchaguzi.
Ali Mohamed.
Sasa tusaidiane hapa. Ni kweli Chadema haitoshiriki uchaguzi wa mwaka huu 2000.
Sasa kama yani wewe ndio maana nakwambia tuangalie hii sinema.
Sasa okay, tusaidiane. What if tumeambiwa tutumie 4R za Mheshimiwa Rais? Tumeenda mwezi wa 5 unafika mwishoni, Mheshimiwa Rais akasema haya, Joel Chadema.
Sasa
Tunakubaliana, ngoja, tunakubaliana yale mambo hata kama mjasaini. Mtashiriki uchaguzi. Hawa waliokikimbia chama wakati huu watakuwa wapi?
No point of return. No point.
Ndio weka maneno.
Sasa hayo ni mambo ya kufikirika.
Sawa, iko hivi Ali Mohamed. Kama ikitokea hivyo unachokisema, hiyo inaitwa no point of no return.
Hizo reforms zimefanyika.
Yaani ni kwamba hata iweje huwezi ukarudi Chadema.
Maya hawarudi.
Si unanielewa? Na mimi ni washauri kama kuna wengine wanataka kutoka Chadema, bora wangetoka kimya kimya.
Watakula ubwabwa mpaka wavimbiwe. Umeona?
Yaani rudisha kadi yako kimya kimya.
Sasa
Kwa sababu
Kwa nini?
Akobika hivyo unisaidie.
unachofanya, yaani unataka kutoka.
Je, hawa wanaotoka Chadema na kunyea kambi, wewe unaona ni sawa? Kwa hiyo tuzungumze tu kawaida.
Unajua iko hivi, kila mtu Ali Mohamed,
Kwamba huko kule nilikotoka yule ex ni sawa, ni sawa msikilizaji unapoachana na ex wako kutoa mapungufu yake
kila mtu anayekuwa sehemu anakwenda kwa malengo yake. Sio, umeelewa? Sisi tuliokuwepo hapa, sisi wenyewe ambao tuko hapa, kila mtu ana malengo yake.
Sasa mimi Ali
Ukiona hayajatimia utatoka, wala ukatazwi, kwa sababu haki ya mwanachama kujiunga na chama, kujitoa katika chama ni haki yake ya msingi.
nijibu swali lako. Ndio.
Sasa haijalishi kazungumza mapungufu, hakuzungumza, huwezi kumhukumu kwa sababu hiyo ni haki yake ya kikatiba na ni ya msingi.
Ya msingi. Sawa.
Sasa mimi ninachokiangalia tu ni kwamba endapo leo ikitokea wenye mamlaka wamesema jamani njooni, mbali na hizo changamoto, haya sote twendeni.
au mahakama. Wakiamua kwa mfano mahakama labda wameenda mahakamani.
Sote twendeni. Ni nini kinachokwenda kutokea kwa hao ambao wamejitoa kwenye chama?
Tusaidiane.
Na inawezekana katika hayo maeneo yao walikuwa wanakubalika sana, tayari wamesharuka gari, wamedandia gari jingine, na chama cha Chadema kimeambiwa haya, twendeni sote, tunaondoa tofauti tunaziweka kando, twendeni wote tukashiriki uchaguzi, tudumishe demokrasia.
Twendeni ndio.
Sidhani kama wanaweza wakapata hata kura 50, kwa sababu wananchi wa eneo husika watakuwa wamekosa imani na hao ambao wamejitoa kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo,
Sawa. Sasa
Sawa.
wakiamini watauzwa.
Okay.
mimi Ali, mimi nataka nijibu swali lako.
Tunataka tulipe hapa, tunalipa bills. Nataka tulipe bills. Swali langu jingine utanijibu yote mawili la mwisho. Walikuwa kwa nia yetu hawa au kwa mtumbo yao?
Sawa.
Ndio,
Nilichotaka kukwambia hapa na nili Ali Mohamed ni kuhusiana na namna ambavyo uliuliza maswali mawili. Swali la kwanza ukasema ni sahihi, wewe umemuuliza BK hapa kama kuna usahihi mtu kuondoka chama Chadema na kunyia kambi. Na ukisikiliza wengi wanakuambia chama kimekosa mwelekeo. Which is hicho kitu si sahihi. Huwezi ukasema Chadema wamekosa mwelekeo wakati wana facts na wana hoja za msingi za kuingia nazo barabarani. Ndio maana kila kukicha wako barabarani, no reform no election. Si ndio bwana? Sasa kwa kuondoka na kutangaza, mimi naona kama kuna mwanachadema mwingine anataka kuondoka Chadema pale, aondoke tu kimya kimya. Si unanielewa? Kwa sababu lolote linaweza kutokea kama ulivyosema, utarudije kule ulikotoka? Yaani ondoka tu kimya kimya, katafute jukwaa lako unalosema unahitaji jukwaa la kisiasa, nenda kagombee.
Kimya kimya.
Kimya kimya, nenda kule kajitambulishe, kagombee. Lakini pia ukizungumza kwamba hawa jamaa, tuzungumze tu ile sasa kiuhalisia. Kwa hizi hoja wanazozitoa very rare, unaweza ukajiuliza, hata mwananchi wa kawaida anaweza kajiuliza kwamba hivi ni kweli wapo kwa ajili yetu sisi kama Watanzania au kwa ajili yao?
Kwa ajili ya matumbo yao.
Kwa sababu kama wangekuwa kwa ajili yetu na chama si ni chetu, si ndio bwana? Kwamba wewe si mwanachadema, chama si ni cha kwako, umekipigania, umekivujia jasho. Sasa inakuwaje wenzako wanaingia vitani, no reform no election, wewe ndio kwanza unasema chama kimekosa mwelekeo? Unaweza kaona ndio kile ambacho unakisema kila siku ndani ya Chadema na viongozi waliopo, unaona wanapinga kila siku, wanapinga ni ubinafsi na wanatafuta tu kwa ajili yao. Lakini si mbaya kwa sababu ni haki yao kikatiba kutafuta majukwaa mengine ya kisiasa. Ushauri wangu wa mwisho ni kwamba ukitaka kuondoka, ondoka kimya kimya, nenda kule kagombee kimya kimya, wala hamna mtu atakuuliza.
Sawa, msikilizaji, na maoni yako ni yapi kwenye hili sakata la hawa wanaojiondoa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Weka nawe comment yako hapo. Sitakuja tupite nayo. Lakini tuende kwenye habari nyingine. Habari nyingine basi tunabaki hapo kwenye mambo ya siasa hapo. Habari nyingine ambayo nimeona imeandikwa kwenye magazeti haya ya Tanzania leo ni magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni Mwananchi ambalo wanasema hapa, majimbo mapya yafumua vita ya wabunge na